Mkutano huu mahususi kwa ajili ya kusikia maandalizi ya timu mbili zitakazocheza mchezo namba 280 wa ligi kuu ya Vodacom ambao ni Simba wenyeji dhidi ya Mbeya City. Mchezo utachezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 usiku. Mbele yenu hapa kuna kocha msaidizi wa Mbeya City Mateso Ndiba. Mpoki Mwakinyuke ni nahodha wa timu hiyo, na kwamba kila mmoja atazungumza kwa upande wake maandalizi yakoje kuelekea mchezo wa kesho. Tukianza na kocha, unaenda kupambana na Simba ambayo ni moja kati ya timu zinazopambana kuwania ubingwa wa ligi msimu huu, lakini nyie mkiwa hamko kwenye nafasi bora sana, mkipambana pia kujinasua kutoka kwenye ule mstari wa kushuka daraja. Maandalizi ya mchezo huu yakoje, hasa ukizingatia kwamba kwa siku za karibuni timu yako imekuwa kwenye kiwango bora?
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kusafiri kutoka Mbeya na kufika jijini Dar es Salaam salama. Kikubwa ni kwamba tumekuja kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Simba, ni mechi muhimu sana kwetu. Lakini kikubwa ni kwamba niweze kusema kwamba tunaheshimu Simba, lakini tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kesho sisi tunapata pointi. Tumejipanga vizuri na tumejizatiti kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu ambazo kwetu sisi ni muhimu sana, na Simba na wenyewe wanazitafuta pointi tatu, lakini sisi hatuwezi kuwa daraja kwa Simba, na tumejipanga kabisa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kesho. Wachezaji wako kwenye hali nzuri, kila mchezaji tumesafiri na wachezaji 20, wote wako kwenye hali nzuri na kila mtu ana hali na afya kabisa ya kucheza mechi ya kesho. Kwa hiyo sisi hatuna shaka na mechi yetu ya kesho. Kucheza mechi ambayo ni mechi ambayo ni muhimu, ni mechi za mwisho. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumejipanga, tuko vizuri, tunaheshimu Simba, ni timu ambayo imeperform, ina perform nzuri na ina wachezaji wenye uwezo mzuri, lakini hata sisi Mbeya City tuna wachezaji ambao wengi ni vijana, lakini wana uwezo mkubwa na wana uwezo wa kutupa matokeo ambao sisi kama benchi la ufundi. Sisi dhamira yetu ilikuwa ni kushinda mechi zote, mechi 4 za mwisho. Tumeshinda dhidi ya Coast juzi na leo na kesho tumejipanga kushinda dhidi ya Simba na tunajipanga kushinda michezo miwili iliyosalia kwetu. Mechi ya kwanza sio plani ya mechi ya pili. Kwa hiyo tunajua tunakuja kucheza na timu ya aina gani, na mwisho wa siku tulicheza kwenye uwanja wetu wa nyumbani tukapoteza game, lakini pia tunaweza kupata matokeo kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo ligi ya msimu huu iko wazi kwamba unaweza kupata matokeo sehemu yoyote. Kwa hiyo hata sisi tumejipanga kuja kulipa kisasi dhidi ya Simba katika mechi yetu ambayo itachezwa hapo kesho. Tunaheshimu wachezaji wetu wa Simba. Kwa hiyo kikubwa sisi tumejipanga kucheza na Simba, hatujajipanga kucheza na mchezaji mmoja mmoja, bali sisi tumejipanga kucheza na klabu ya Simba ambayo tutacheza nao kesho. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hatujajipanga kucheza na mchezaji mmoja mmoja, bali tumejipanga na tumejiandaa vizuri kucheza na klabu ya Simba hiyo kesho na kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kile ambacho kimetuleta hapa.
Kwanza tunamshukuru Mungu, tumesafiri salama kutoka Mbeya kuja Dar. Tumesafiri kama alivyoongea mwalimu, wachezaji 20. Kwa tuko vizuri, tumejipanga kupambana na Simba. Simba ni timu kubwa ambayo ina wachezaji wazuri na tunaiheshimu kwa sababu ukianza kuangalia imetoka kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, imefanya vizuri, kwa lazima tuiheshimu Simba. Kwa hiyo tumekuja si kupambana kuhakikisha tunapata pointi tatu hivyo yani. Si kitu kikubwa, tunakaa kama vikao kama wachezaji tofauti na walimu, tunakaa tunaongea kwamba jamani, tunaenda kwenye mchezo wetu, inabidi tukafanye kitu fulani, tunaenda kutimiza mafundisho ya walimu wetu. Tushakaa hivyo tunaenda kufanya vizuri kama mlivyoona mechi ambayo tumefanya, tumecheza katikati ya ligi tumefanya vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu kile ambacho anafundisha mwalimu tunakitimiza. Siwezi nikazungumzia kitu kingine zaidi ya kuwaheshimu, kwa sababu usipowaheshimu wapinzani utakuwa wewe sio mshindani. Lazima uwaheshimu kwanza, kwa sababu kama nilivyoongea hapo awali kwamba Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo usipowaheshimu nadhani kama wewe utakuwa ni mwenda wazimu, kwa sababu Simba imetoka kwenye mashindano makubwa, inatuwakilisha Tanzania. Kwa nini usiwaheshimu? Lakini na sisi tunapambana ili tupate pointi tatu. Hicho ndio kitu kikubwa kwamba sisi tumekuja hapa kuchukua pointi tatu, ila tunawaheshimu Simba.